Yetu katika kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa 10 na wa 13. Warumi 12 ndio maandiko yetu ya somo. Warumi 12 mstari wa 10 hadi 13. Na kichwa kinachosema fellowship au USHIRIKA. Fellowship au USHIRIKA. Maandiko ya somo Warumi 12 mstari wa 10 na wa 13. Mpendane kwa upendo wa kiungu, mtanguliane kwa heshima, mshirikiane kwa mahitaji ya watakatifu, karibisheni wageni. Tarudia, mpendane kwa upendo wa kindugu, mtanguliane kwa heshima, mshirikiane kwa mahitaji ya watakatifu, karibisheni wageni. Nitaomba kama utaweza nifuatisha maneno haya. Mimi nimesoma, nilipofika kwenye heshima nikaluka pale kidogo, nikaenda kwenye, nikarudi, nikashuka chini kidogo hapo. Kama unaweza nifuatisha maneno haya nyuma yangu. Mpendane kwa upendo wa kindugu. Nisaidie kufuatisha kile ninachosema. Mpendane kwa upendo wa kindugu. Okay. Au haya maandiko hayajaandikwa kwenye Biblia, nisije nikawa nasoma ya kwangu. Eh? Yako kwenye Biblia? Kama yako kwenye Biblia na umeona kwenye Biblia yako, hebu nyosha mkono juu ili nitiwe moyo. Maana nimeanza kuhisi kama kuna kaubaridi, kaganzi. Nimeogopa. Nimesema Warumi sura ya 10, Warumi 12, Warumi sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 13. Warumi sura ya 12 mstari wa 10 na wa 13. Mpendane kwa upendo wa kindugu. Hebu niambie kama umeona yanasema hivyo, nyosha mkono. Yaani mimi nimecheza kwenye hiyo 10 mpaka 13. Sijaisoma yote mpaka mwisho. Nimechukua sehemu. Kwa hiyo haya ninayosoma kama yapo uniambie amina, nayarudia, alafu kama umeyaona sema amina. Haya, nikimaliza kusoma uniambie, useme amina kama umeyaona. Mpendane kwa upendo wa kindugu, mtanguliane kwa heshima, mshirikiane kwa mahitaji ya watakatifu, karibisheni wageni. Haya, wangapi wameona hayo maandiko? Nyosha mkono. Karibu mwalimu, mkurugenzi wa idara ya wanafunzi. Karibu mara moja hapo. Sijui ukawa unasoma vitu vya kwako bwana. Somo la muhimu na zuri sana hapa. Ndio tunaanza. Haya, mwalimu wa wanafunzi, hebu tuambie wewe umeona wapi?
Yesu asifiwe. Mimi nimeona kwenye Warumi 12 mstari wa 10 na akaruka hapo akaenda mstari wa ngapi? Wa 13.
Haya, hebu soma.
Inasema hivi: kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Hapa 13 anasema kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kuwakaribisha wageni, mkijitahidi.
Amen. Haya, wangapi wameona hayo maandiko? Kumbe nimegundua mimi nilikuwa natumia Biblia ya kisasa. Aise. Haya. Naomba mwalimu njoo tena. Nimesahau, nimalizie hili. Haya, naomba tufuatishe maneno haya sasa. Maana yana maana kubwa sana.
Nataka nijenge msingi huo mzuri. Naomba ufuatishe maneno haya, mstari ule wa 10 na ule wa 13 ambako mimi nimefanya summarize. Karibu.
Amen. Mstari wa 10. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi.
Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi. Wote tuseme jamani, rudia tena.
Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi.
Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi.
Kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu.
Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu.
Katika kuwakaribisha wageni mkijitahidi.
Katika kuwakaribisha wageni mkijitahidi. Asante sana. Naomba nianze na utangulizi ufuatao. Tunaposema ushirika au fellowship, kwanza fahamu na uelewe msingi wa mahusiano ya Mungu na mwanadamu yalianza tangu asili. Yalianza tangu asili. Yaani asili yetu ni pale Eden. Ilikuwa ni desturi mwanadamu na Mungu kuzungumza pamoja. Kwa hiyo walijenga ushirika, walitengeneza ushirika, mahusiano, walitengeneza ukaribu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamjua kabisa mwanadamu na mwanadamu alikuwa anamjua kabisa Mungu. Na ndio maana hata siku mwanadamu alipoharibika, Mungu haikumsumbua kujua mwanadamu ameharibika. Alijua kabisa sio kawaida, nilishazoea huyu mwanadamu, kuna namna ninavyomuonaga sivyo kama alivyo leo. Na mwanadamu alijua baada ya kuharibika, akajua leo sio kama nilivyokuwa siku zote. Na ndipo akaona kukimbia ikiwa ndio sehemu yake ya kujiponya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu anisaidie hapa, nataka nitengeneze msingi mzuri sana. Nini maana ya ushirika? Kwa Kiingereza au lugha ya kigeni fellowship. Maana ya kawaida kabisa. Maana ya kawaida. Ushirika ni tendo la kushiriki kitu au jambo. Ni tendo la kushiriki kitu au jambo kwa pamoja. Hivyo tu. Ushirika ni tendo la kushiriki kitu fulani au jambo fulani kwa pamoja. Ushirika ni tendo la kushiriki kitu fulani au jambo fulani kwa pamoja. Namba 2, ushirika ni hali ya watu au kundi kufanya jambo kwa pamoja. Tarudia, ni hali ya watu au kundi kufanya jambo kwa pamoja. Ni hali ya watu au kundi kufanya jambo kwa pamoja. Ni hali ya watu au kundi kufanya jambo kwa pamoja. Hii ni maana ya kawaida kwenye kamusi ya kawaida kabisa. Lakini twende kibibilia, neno ushirika linamaanisha nini? Tuangalie Kigiriki, lugha ya asili ya Biblia, Kigiriki. Neno ushirika au fellowship lina maana ya koinonia. Andika kwa lugha ya asili ya Kigiriki inamaanisha koinonia. Hivyo hivyo tu, koinonia. Neno ushirika au fellowship inamaanisha koinonia. Andika hilo neno la Kigiriki, ni lugha nyingine hiyo. Tunafundishana na lugha zingine za Kiebrania, Kigiriki, Kiaramu, Ndio lugha za Biblia hizo. Koinonia. Koinonia ikiwa ina maana ya kushiriki pamoja, yaani sharing, kushiriki pamoja. Hii ni maana ya ushirika. Sasa tunaingia kifundisho, yani kibiblia, ushirika kibiblia. Koinonia tumeona lugha ya asili ya Kigiriki koinonia ikiwa na maanisha kushiriki au kushirikiana pamoja. Chini yake ungeweza kuandika kiimani, unaweza ukaandika maisha ya kiroho, weka mambo haya, yaani fundisho, maombi pamoja na katika kushirikiana. Chini yake unaweza ukaandika imani kiroho, kwenye mabano ukaandika fundisho, maombi, kushirikiana. Sasa andika pia Waebrania 10:24, 25. Waebrania 10:24, 25. Hivyo basi ushirika humaanisha ni tendo la kushirikiana kwa upendo na mshikamano na kwa kuombeana. Tarudia. Hivyo baada ya kuangalia hapa maana zote, nikafanya conclusion kwamba tunaona ushirika ni tendo la kushirikiana kwa upendo na mshikamano kwa kuombeana na kufundishana. Tarudia. Hivyo ushirika ni tendo la kushirikiana kwa upendo na mshikamano na kwa kuombeana na kwa kufundishana neno la Mungu. Sasa turudi katika maisha yetu leo. Unadhani kwa nini kuna umuhimu wa kuwa na ushirika? Na ndio maana Mungu ametusaidia na bado tunaendelea kuhakikisha tunatengeneza mambo yanakaa vizuri. Tuna ushirika wa zoni, si ndio? Lakini pia tuna ushirika wa idara. Lakini tuna ushirika wa kifamilia. Na wote unatukusanyisha pamoja. Sasa wakati Mungu ananipa somo hili, ninalifundisha kama hitaji, kwa sababu leo kanisa halijajikita katika kuwa katika ushirika, ila limejikita katika kuwa mwanachama. Nikisema chama, tunazungumzia zile demokrasia na mambo ya uhuru na kadhalika. Lakini ukiingia kwenye mambo ya kiroho, ukisema ushirika, lazima mtu huyu ajiongoze anavyotaka, anaongozwa na matakwa ya Roho Mtakatifu, yani Mungu. Na ndio maana ushirika tumeona ni upendo. Ushirika ni kuombeana, ni kushirikiana, ni kubebeana mizigo. Kanisa limepoteza sifa ya ushirika. Tatizo langu likiwa la kwangu, nikikushirikisha wewe utasema he, ameanza baba wa matatizo huyo. Tena asemi kwa kukufesi, anasema pembeni. Shida ikikukuta wewe leo, Ulie na kutoka machozi ya damu, kila mmoja atakwambia niko, si mseme niko. Haleluya, haleluya. Nataka nianze kuhubiri injili za kina Magembe hapa saizi, nataka nichemke. Haya, nisikilizeni watakatifu wa Bwana. Kanisa limekosa ushirika, na ndio maana uovu umelikamata kanisa. Mwingine maombi yake mchungaji Mahagala aondolewe. Yaani kwenye maombi yuko baba, fyeka shingo ile baba, fyeka. Yuko kwenye maombi, pindua miguu ibaki iwe mateke asi. Yaani ndio hivyo. Sasa najitolea mfano mimi, maombi baadhi ya watu namna ambavyo hawana ushirika. Maana ushirika tumeona unatengeneza mahusiano ya karibu, na ndio maana nimeanza na utangulizi kukuambia asili ya mwanadamu ilianzia kwenye ushirika pale Edeni. Leo si ajabu ukamwona mtu vipi, niko kwenye maombi, niko kwenye, yani ni siku ya tatu, naombea nini? Ah, wewe acha tu. Yaani kuna watesi nataka wafyekwe vichwa, nataka wafyekwe. Alafu muulize huyo mtesi kakufanyia nini? Muulize huyo mtesi kakufanyia nini? Anakwambia mimi namueleza shida zangu na yeye ananieleza matatizo yake. Yaani wafyekwe vichwa. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine uko kwenye maombi, maombi ya vita, Yesu nakwambia wanitambue ya kwamba mimi ndio mtoto wako, wanitambue. Sasa kwa kukosa ushirika, upendo umeondoka leo ndani ya kanisa. Kwa kukosa ushirika leo kanisa limekuwa pweke. Maana tunaona kipindi cha kanisa la kwanza walishirikiana, kila kitu kilikuwa ni shirika, na neno linaniambia hapakuwepo na mtu ambaye alikuwa na nini? Na hitaji. Hapakuwepo, maana kila kitu kilikuwa ni shirika. Ndio maana ukikutana na mtu, kila mmoja kanisani analia na ya kwake, kila mmoja kanisani yuko na mambo yake. Na yote ni kwa sababu gani? Shetani amehakikisha kupambana ili abomoe ule ukaribu, ushirika kwanza wa mimi na wewe, pili wa wewe na Mungu. Na shetani amefanikiwa. Yaani mtu akikutana na majanga anaona kuliko nimwambie mwenzangu, acha nipambane nalo, acha nipambane nalo, acha nipambane nalo. Haleluya! Sasa hayo yote ni kwa sababu kanisa limeondoka kwenye sifa ya ushirika. Leo tuna washirika waaminifu kwenye vikoba, lakini sio waaminifu kwenye ushirika. Na hapa nitoboe nisitoboe, nitoboe nisitoboe. Mwingine anajifanya yuko bize kwenye mambo yake, yakimkuta utaona anatoporomosha maneno yote. Wanajifanya walokole, yani kama waelewi. Na wengine sisi wachungaji tunakaga pale, tunaangalia kuna makusanyiko, unaambiwa haya, tuna mkesha maalum wa kumkwamua, yani tunakulazimisha tukukwamue kiuchumi, lakini kajamaa akataki kana niko bize usiku, uko bize na kwenyewe. Tunakutengenezea ratiba kwamba basi leo Jumapili patikana kwa uaminifu. Wa mwisho kuingia, wa kwanza kuufanyaje? Halafu hana shida, hana shida. Ukimuuliza nini? Mtumishi, niko busy Sana. Kumbe anakwenda kurelax nyumbani. Yakitokea ya kutokea, anaporomosha maneno mpaka ya akiba. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Roho Mtakatifu kaweka mzigo mkubwa sana kuhusiana na hili jambo. Mara ngapi unaweza ukasimama ukasema natamani nijue ndugu yangu wewe, na kuonaga kanisani kila siku, nijue wewe ni nani, unaishi wapi, unatokea wapi. Nakwambia leo ukiwakuta washirika, sisemi hapa kama mpo shauri yenu, yani kaingia kanisani, wa kulia kwake wa kushoto kwake, yani kanuna tafikiri yuko kwenye kikundi cha kikoba ndio anatakiwa kudaiwa sasa deni. Kanuna kweli kweli. Sema amina. Amina. Sema haleluya. Haleluya. Hageuki kulia wala kushoto. Na wakati mwingine akiambiwa haya, mpe jirani yako mkono, tafikiri yuko kwenye kikundi cha Sakos na ndio mdaiwa sasa. Haleluya. Ni ugonjwa umeingia leo ndani ya kanisa. Msingi wa kanisa la kwanza, kwanza wao kwa wao walipendana. Pili, wao na Mungu walitengeneza mahusiano. Na ndio maana vijana wenzangu wanalia, wanateswa kwenye mahusiano. Yaani yuko mwenyewe ukiimba hapa unagalagala, unadhani roho ameshuka, kumbe kapigwa buti bonge la mzinga, yuko anaomboleza. Na mwingine alianguka, sasa anaogopa kwenda kujisemelea kwa mchungaji, anaona nikisema nitatengwa. Sasa anaona wimbo umemgusa, zile feelings, anaanza anabaki tu kulia. Unasema roho ameshuka. Sio roho, sio roho, mwingine sio roho. Mimi kwenye makuzi yangu nimekuwa nikiwa nina baba wa kiroho na nina mama wa kiroho. Nina baba wa kiroho na nina mama wa kiroho. Leo ukiwaambia hata, yani leo kanisa mwambie, haya kuanzia leo wewe baba yako wa kiroho ni huyu hapa na mama yako wa kiroho ni huyu hapa. Utasikia mimi sitaki kufuatiliwa fuatiliwa, maisha yangu ni ya kwangu mwenyewe. Hawataki kufanyeje? Kufuatiliwa. Kwa sababu wanajua akielezwa mambo sahihi yanayopaswa kufanya anaona kama ni upuuzi, anaona kama ni ya ujinga. Leo mtu yuko radhi, wako watu watano hapo, kutoa hela ya msiba kwa ajili ya kusema jamani, mwenzetu, mshirika mwenzetu, kuitoa hiyo hela, anaona kama yani ni hatari. Lakini ngoja aambiwe toa hela ya kwenda kula kisahani. Kisahani, kisahani, kisahani. We, tena hahitaji hata shairi na mangonjera wala kumtabiria, usimtabirie. Yani anakwambia mimi ni wa kwanza, tena ikiwezekana wote nawapiga na maji kabisa na hela za kutembelea. Kisahani tu hicho. Mchango wa harusi. Hey! Harusi ya kwake atasherehekea na mme wake na mke wake. Si watu wache, tutakuja kula pilau. Umetoa mchango? Ushirika. Na vina maneno maneno. Kwanza kimejiandaa. Nikikiangalia hata kiatu chenye hakina. Kimejiandaa kweli. Lakini mbona kwenye visahani hauulizagi? Hivi usafiri upo? Maswali hayapo hayo. Ila ushirika, jamani, tuna hela maalum kwa ajili ya wanawake. Tukamwone mchungaji. Wameshaanza. Yaani michango, wana michango hawa wanawake hawa. Hey, watatufilisi. Sasa wewe kama ulishai kufilisika, si ufe. Kama umefilisika ndani ya Yesu, ufa, hauna maana wewe. Yaokoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Na neno linaniambia kwenye Wakorinto, upendo unasitiri wingi wa dhambi. Upendo, yani ushirika. Kukiwa na ushirika, nataka nikwambie madhaifu ya mwenzako yatafunikwa na ushirika wetu. Watu hawatakuona katika udhaifu, wakikuona unang'aa, unapendeza, lakini kumbe siri, kuna watu wamekubali kuishi katika ushirika. Sasa sio umemwona eti anainuka hivi, umemwona? Kwanza unapomwona vile, mimi ndio nimempromote, muone vile vile, hata ile nguo ni hela ya mtaji nimempa. Hawana ushirika watu. Kanisa limepoteza sifa ya ushirika, na ndio maana kila mmoja analia na mzigo wake. Na unajua kwa nini? Kwa sababu mtu anajiuliza, hivi nikamweleze shida nani? Nikamweleze huyu? Hey, si atakuwa ni matangazo. Matangazo. Utashangaa mji mzima unajua taarifa zako. Yaani nakwambia mchungaji wewe, hey, mchungaji ana vibomu, ana vizinga. Sasa najitolea mfano mimi kwa sababu nikimtolea mwingine atakwazika. Kusaidiana kwa upendo. Hayo mambo ya mwilini, mambo ya rohoni sasa. Basi ombeaneni. We tena kuomba, unasikia kila mmoja atalibeba furushi lake mwenyewe. Naogopa sana mtu anakuambia nitakuombea mpendwa, nitakuombea. We hey, sasa subiri uombewe, utaanguka, utakufa, alafu utashangaa, unajiuliza niliombewa au vipi? Ushirika. Hebu jitathmini, piga picha hii. Piga picha hii. Mara ngapi una uwezo wa kujitoa kwa ajili ya mwenzako? Niseme jambo. Haya, wewe ambaye unafahamu ambako mshirika wako anaishi, yani mpendwa mwenzako, unajua anaishi wapi? Nyosha mkono, simama juu. Akimbia hapo haraka haraka. Simama juu. Yaani unajua mshirika mwenzako anaishi wapi? Simama juu. Wewe simama. Mshirika mwenzako anaishi wapi? Simama. Haya, umeshasimama eh? Haya, wewe uliyekaa angalia na tathmini, angalia. Wewe angalia, angalia. Angalia kulia kushoto, angalia. Kwa hiyo kama Yesu anatafuta washirika, anakutana na washirika wachache sana. Umeona watu eh? Haya, kaeni sasa. Kaeni. Najua labda wengine ni wageni au wengine hawajasikia nilichokisema labda. Haya tu. Haya, niulize swali. Wangapi wana ushirika wa kiroho wanakutana kwa pamoja na kuombeana? Simama juu. Angalia, nakufanyia nakupa fact lakini pia reality, uhalisia. Waombeana. Na sio eti mnaombeana baba bariki huyu, bariki huyu. Maombi mnaombeanaga. Achana na bariki huyu. Wapendwa, hivi mnajitazama hili kanisa, mnaliona eh? Mnaona sasa eh? Hebu wewe uliyekaa angalia kulia kushoto, angalia na waliosimama. Unaombeana. Aya, asante, kaeni. Yaani Yesu kama amekuja, yaani anakuambia kumbe tunaachwa wote. Anasema yani hawa wote hawa hawafai. Wanaendea wanaondoka wachache. Haya, sikiliza. Wewe sasa nyosha mkono. Wangapi wana upendo wanaonyesha ushirika kwa kujitoa pia hata kwa mali zao? Nyosha tu mkono, inatosha. Yaani ushirika wao hata ikiwezekana kwa kujitoa. Nyosha mkono. Wala simaanishi kwamba eti ndio tutakufuata, hatukufuati.
Haleluya. Aya, asante, shusha. Najua mwingine anasema mchungaji bwana. Haya, naomba familia moja hapa. Yaani kama uko hapa baba na mama, yaani familia mke na mume, kama uko hapa simama. Simama tu. Simama. Wewe ni mke na mume. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Narudia tena. Naomba familia moja isimame. Aha, zoezi ni ngumu. Haya, naomba familia ya mke na mume. Yaani uko hapa ni mke na mume. Haya, kimbia mbele. Kwa hiyo wa kwanza mimi ndio huyo nitakaye sema naye jambo hapa. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Haya. Naomba kijana mmoja. Nimuite kijana. Nyisogeni kule watumishi nzuri kabisa. Ehe. Naomba kijana mmoja. Okay, naomba familia ya pili. Hii itakuwa nzuri. Naomba familia ya pili. Haya, familia moja ambayo ipo, kimbia. Upendo wa Yesu. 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 Furaha, furaha. Furaha, furaha. Furaha, furaha. Furaha, furaha. Sasa niko nafundisha, nataka niwagaie zawadi hawa watumishi wa Bwana. Lakini katika fundisho. Sasa hawa ni washirika, naomba muangaliane tu. Geukianeni. Ikiwa mmesimama geuka huku na wewe geuka hivi. Tena mmevaa wanaume mmevaa sare. Asante Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe kanisa jinsi lilivyo katika uhalisia. Simama tu hivyo. Hawa ni washirika wanaomba. Hawa ni washirika wanaomba. Lakini wakikutana wanafurahiana, wanacheka, wanafurahi, wanaongea, lakini kumbe katikati yao upendo wao ni upendo usio wa kweli. Sasa natoa mfano wenye uhalisia. Mfano wenye upendo wa huyu mshirika au ili shirika ninaweza nikafananisha na upendo ambao ni kama manukato. Naweza mkachukua tu hapa. Ni kama manukato mazuri. Wote si mnaelewa manukato? Si mnajua ile harufu ya manukato, si mnajua? Lakini upendo wa hawa, nimewachagua hawa makusudi kwa sababu hawa ni vijana, alafu hawa washakuwa wakongwe, kwa hiyo usianze kusema oh sijui hii familia Kongo. Upendo wa hawa ni kama pilipili. Alafu sasa ni mtoto wa mchungaji, kwa hiyo wote ni watoto wa wachungaji, kwa hiyo wala hatuna shida. Sio, mnanielewa vizuri? Tunakutana fellowship, come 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 come. Tunakutana fellowship. Mama simama pale, baba simama hapa, shikaneni mikono. Tunakutana fellowship, tunaomba, tuko tunamsihi Bwana, tumetoka kwenye ibada, tukimaliza tu hawa wakiondoka, hawa wakiondoka, hawa wanatamka mema, wanasema jamani, ile familia, wale washirika wenzetu wabarikiwe, waongezewe. Tazama Yesu, usiwache kila hatua. Hawa wanasema waone, wanajiona, waone kwanza, wakitembea hata hawana, yani miguu ya mbele na ya nyuma haina hata ushirikiano. Watazame. Lakini hawa Upendo wao ni sawa na manukato. Wakikutana hata hawa wanajua pendo la hawa ndugu ni pendo halisi, halijagoshiwa, halina makando kando. Wakiomba wanamaanisha, wakisema jambo wanamaanisha, tatizo la kwao ndio tatizo la hawa, wanachukuliana mizigo. Lakini hawa wakiambiwa wanasema watajuta, wataiona dunia chungu, waache. Kwa hiyo hawa utashangaa wanaendelea kuongezeka, hawa waongezeki. Unanielewa vizuri? Sasa huu ni mfano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti. Naomba hiyo. Nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti. Hawa wawili shikaneni tu mikono. Na wewe shikana mkono na mwingine. Kukiwepo na pendo, ushirika wa karibu, tatizo la huyu linakuwa la huyu, tatizo la Mrs linakuwa la. Nakwambia hakutakuwa na mashindano ndani ya kanisa. Utashangaa hakuna jambo ambalo linachukua muda mrefu kutokea. Huyu upendo wake ni upendo harufu ile, upendo wa agape. Alafu huyu sasa upendo kama sabuni, anaosha yani yale madhaifu ya hawa, yeye anachukua kama ya kwake. Wakiwa pamoja wanaomba kwa mzigo, wanalia kwa mzigo. Hakuna anayejua kwamba huyu Mahagala ana shida gani. Hakuna anayejua Sebia ana tatizo gani, lakini unawaona. Asanteni, achianeni mikono. Haya, sasa nirudishie hii ya kwangu. Wewe ondoka na pilipili yako bwana. Haya, nendeni mkakae, piga, piga makofi. Hiyo ndio zawadi yenu leo. Hakuna anayejua, hakuna anayeelewa. Haya, naomba na vijana wale. Haya, kijana mmoja wa kiume na kijana mmoja wa kike. Haya, wa kike wao wawili, wa kiume wao wawili. Kimbia chapa. Pakiwepo na upendo, ushirika, upendo utakuwepo. Kwenda kule, simama kule, simama kule, simama kule. Sogea. Sogea. Mmejalo wanangu. Mmejalo na nyinyi mmejalo. Haya, shikaneni mikono. Nisikilize mwana wa Mungu. Mungu anatafuta watu watakaojenga ushirika. Na ndio maana alipofika siku ile Yesu akafika kwenye bustani, akamuuliza mwanadamu uko wapi? Anaanza kulalamika, akasema imekuwaje, imekuwaje? Mbona umepoteza ushirika? Umepoteza ushirika. Leo nasikitika sana, ninaumia sana kuona kanisa halina ushirika. Sasa nakupa mfano mwingine. Hawa wataombeana kwa sababu wanafahamiana, watashirikiana kwa sababu wanafahamiana, na hawa hivyo hivyo. Outing, shosti, shoga, twende outing. Lakini akitokea mpendwa katikati yao ambaye hana mahusiano naye ya karibu, anamwambia jamani, mnaonaje tukatengeneza ushirika wa pamoja? Wanaanza kujitenga, wanasema sisi hatuhitaji, sisi hatuhitaji. Lakini wakiwa wenyewe, makamanda pigeni play hapo kidogo, wakiwa wenyewe wale wanajuana, wanapiga hawa hapa wanaombeana pale, Mungu naomba mtokee, Mungu naomba mfanya mambo. Hawa wakiwa wenyewe, kwa sababu wanajua ndugu, wako kwenye visinia wanapiga misosi. Lakini kuna watu wameomba ushirika, chakula tu, lakini si tuache, wanajuana, wanajuana.
Wanajuana wenyewe, hataki kujua wewe mwingine. Haya, ishia hapo hapo, njoeni sasa. Kinachotokea, simama hapo hapo, simama hapo hapo. Kinachotokea, nisikilize. Neno la Mungu linasema hivi, si ni wapi? Nasema pakiwapo, nadhani hiyo hiyo wa Korinto, pakiwapo yes, upendo. Sasa anazungumzia upendo. Pakiwapo mashindano, pakiwapo na mashindano. Ile neno nilinukuu hapa, nilisome haraka haraka afu tuendelee hapo nimalizie. Anasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Lugha za wanadamu ni nini? Zile hekima za kibinadamu. Kama sina upendo ni bure. Lakini anasema upendo unafadhili, upendo haujivuni. Wewe una vingi, unamwona mwingine hana, kwa nini usimpe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake, ili kanisa, shetani anaingia kati, wanaanza kutofautiana, wanaanza maneno, matatizo, mambo ni mengi. Walikuwa wako pamoja kama washirika sasa, lakini mwisho wa siku hawa wana matakwa yao na hawa wana matakwa yao. Nini kinatokea hapa katikati? Kuna usalama? Kuna usalama? Hakuna. Naogopa pilipili kwa pilipili. Kwa hiyo huku kuna pilipili na pilipili. Kwa nini? Kwa sababu tatizo la mshirika mmoja na mshirika mwingine, kila mmoja anajali ya kwake. Asante, mnaweza mkarejea. Mnataka niwape na zawadi? Nyinyi siwapi zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni shida kubwa. Sasa namalizia kwa kusema hii tatizo, mtu akipatwa na msiba leo, nakwambia leo mtu apatwe na msiba, angalia, au kukitokea msiba, wanaangalia level ile kiwango. Je, ni tajiri tajiri ana vihela hela pale kanisani, ndio utaona wanajaa. Lakini mtu wa kawaida amepatwa na matatizo, kila mmoja aelewi, hataki kujua shida zako. Na tena wanasema hizo ni shida zako. Kuna kawimbo ka watoto kanasema hivi, hizo sio shida zangu. Mwalimu yuko hapo? Ni kama nilishakukasikiaga siku moja. Hizo sio shida zangu, hizo ndio shida zako. Kwa hiyo inakuwa ni shida yake. Tatizo likimpata mtu wa kawaida ambaye anaonekana wa kawaida kabisa, hakuna ambaye anaonekana anashughulika. Lakini tatizo limpate mtu mwenye uwezo, hata kama hajaambiwa kutoa mchango atatoa, kwa sababu unajua anategemea nini? Kuna ule msemo unasemaje? Kuna ule msemo unasemaje? Najua. Sasa tumefika mahali pabaya, na ndio maana kanisa limechanganyikiwa. Kanisa limechanganyikiwa. Na sio tu kuchanganyikiwa, tatizo likitokea, kwa sababu shetani tayari ameshavamia ndani yetu, amepoteza ushirika. Hapo ndipo ambapo kila mmoja analia na ya kwake, kila mmoja anatembea na shida zake, kila mmoja anajali ya kwake, kila mmoja anafuata mambo yake. Hebu nikuulize, jijibu tu binafsi, mara ngapi tangia umekuwa hapa kanisani umeweza kutoa hata soda tu kwa ajili ya huyo mpendwa? Mara ngapi? Mara ngapi? Wewe unadhani ni ndogo, lakini nataka nikwambie, Hicho kidogo Yesu, maandiko yanasema hivi, yatatokea majira ambayo atasema maneno haya, nalikuwa uchi lakini hamkufanyia. Jamani, nalikuwa uchi nilipokuja kwenu, nalikuwa uchi lakini hamkufanyia. Nalikuwa kifungoni lakini hamkufanyia, hamkunitembelea. Kanisa, tuamke. Tupo nyakati za hatari sana sana. Tutoke kwenye kutaka mambo yetu, tujenge ushirika, na ushirika unaanza rohoni kwanza. Ibada za nyumba kwa nyumba, ibada za familia, ibada za zile za ukaribu, labda ni rafiki, jamaa au ndugu katika Kristo. Mungu anatafuta hayo. Na ninawaambia wazazi wangu, mko hapa, mimi hapa ndiko ninakoumia. Mko hapa wazazi ambao mmeokoka miaka mingi. Hichi kizazi cha 2000 kimeshazoea very simple gospel. Kiambiwe tu utapata mambo makubwa. Wazazi wangu, hebu Mungu akutazamishe hitaji. Ukiona kuna, hebu mwambie natamani niwe mlezi wako wa kiroho. Sisi tulilelewa kwenye misingi hiyo. Hata hapa mimi unaniona ni kijana, ni mchungaji, lakini niko chini ya uangalizi ya wachungaji wangu pale, wamenitangulia. Kwa hiyo wananichunga, wananitengeneza ambako wataona kuko sawa. Lakini leo hata usipokuja ibadani hakuna anayekufuatilia. Uko hapa, hata akiona chembe chembe ya badiliko, kashakuwa mtu wa duniani, hakuna mtu anayejali. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Wangapi wananielewa? Mmenielewa eh? Simame kwa miguu yako. Nina vitu vingi nitamani nivitoe vyote, lakini haitawezekana. Ziko sifa za kuwa mshirika ambazo kanisa la kwanza lilizingatia. Ziko sifa nyingi sana, na tukitamani kumwona huyu Mungu aliye hai. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie na wewe uwe mshirika, utengeneze ushirika. Kuna wengine wanakuja pale ofisini, mimi simjui na hakuna anayemjua, anakwambia mimi nipo, lakini unamuuliza swali, uko wapi? Anaanza kueleza mimi sijui ilikwenda ikarudi. Hana ushirika na wenzake. Akiambiwa baki tuna haya, kama leo saa 10 tuna tukio la wanaume. Haya, mwanaume rudi. Yuko busy na mambo yake.